Naam, mtazamaji wa Jemedari TV, hii ni siku nyingine tena tumekutana hapa. Hili ni chimbo pekee ambalo nakupa story nyingi za michezo ambalo unaweza kupata exclusive na mambo mengine ya kimichezo. Mimi ni Abu Ramadhani ambaye nakuongozea hili gurudumu mpaka hapo mwisho, na leo tuna exclusive interview dhidi ya George Ambangile. George, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Fresh. Kwanza tukianza moja kwa moja, juzi tumeshuhudia ratiba ya makundi, ratiba ya mtoano ya kombe la shirikisho imetoka, Dar es Salaam Young African dhidi ya Club Africain. Mashabiki na wanayanga wote wanakwenda kukutana na timu ya namna gani? Kwa wewe mtazamo wako timu ilivyo?
Ukweli ni kwamba Club Africain sijapata nafasi ya kuitazama sana. Nitabaki tu kwenye takwimu zao tu na historia, lakini kiukweli hata walivyocheza na Kipanga sikupata nafasi ya kuangalia sana mechi zao. Nitabaki tu na lile wazo tu la jina tu. Kwa hiyo kuwaona zaidi nini ambacho wanaweza wakafanya uwanjani, nafikiri nitawaona kuanzia watakavyocheza na Yanga katika mechi za mtoano nyumbani na ugenini. Lakini nafikiri mechi ya kwanza tu inaweza ikanipa taswira wana timu ya namna gani na wanacheza vipi.
Yanga umewatazama kwenye michezo hii miwili waliocheza ya michuano ya kimataifa, tukiachana na wadharani ambao tunaweza tukasema haukuwa mgumu sana, unadhani wanaweza kuboresha wapi ili wanapouelekea huu mchezo yasije kuwatokea yale ambayo yamewatokea kwenye CAF Champions League?
Unajua mchezo wa mpira wa miguu umegawanyika sehemu mbili tu, alafu hizo sehemu zingine ni kama nyongeza tu. Tunasema ni mchezo wa maboksi mawili. Nini unachokifanya katika boksi lako na nini unachokifanya katika boksi ya timu pinzani. Na ndio maeneo mawili ambayo Yanga wanatakiwa kuboresha. Wanafanya nini kwenye boksi lao, kwa maana ufanisi wao katika kuzuia, wanavyokuwa organized zaidi, wanazuia kwa level ya namna gani. Lakini pili, wanafanya nini katika boksi ya timu pinzani wakitengeneza nafasi, idadi ya mipira mingapi inaingia wavuni, kwa sababu haushindi mechi ya mpira wa miguu kama ufungi magoli. Na ili kumzidi mpinzani wako manake inabidi ufunge goli moja zaidi yake, lakini wakati huo huo uzuie vizuri zaidi yake. Kwa hayo ndo maeneo ambayo Yanga wanatakiwa kuboresha, kuweka mpira wavuni mara zaidi ya mpinzani wake na kufunga duka lao vizuri, kutoruhusu magoli ambayo sio ya lazima. Yes, ni ngumu katika football kusema mi kila siku sitoruhusu goli, kila haiwezekani, ipo siku utaruhusu goli. Nao pale unaporuhusu goli utafanya nini katika box ya timu pinzani kulevo hayo magoli aliyofunga na pengine kumzidi zaidi.
Fiston Kalala Mayele amekuwa ndio mfungaji wa Yanga kwa siku za hivi karibuni, lakini anaonekana anakosa goli nyingi mpaka kwenda kufunga. Unadhani hii changamoto haiwezi kuwakumba Yanga wanapoelekea kwenye mchezo dhidi ya Club Africain?
Jinsi ya kukabiliana na changamoto hiyo ni kwamba magoli hayatakiwi yatoke kwa mtu mmoja. Magoli lazima uyatawanye katika timu nzima, kwa sababu siamini kama ni afya kutarajia kushinda mechi ya mpira wa miguu kwa kutegemea mtu mmoja awe anawafungia magoli. Wengine wote waliobaki nao ni wachezaji, kwa nao inabidi wachangie magoli. Magoli ukishatawanya inakuwa hata ni kazi ngumu kwa mpinzani, anakuwa hajui goli atafunga nani. Kwa anajua nikimzuia Fiston maana yake anaweza akafunga Jezi Moloko, anaweza akafunga Fei, anaweza akafunga Azizi, anaweza akafunga Bernard, anaweza akafunga Faridi Musa, yoyote, au ikapigwa kona akafunga Bangala, Manani ama Mwamnyeto, yoyote. Kwa hiyo lazima wamsaidie pia, kwa sababu ile ni Yanga Football Club au Yanga Sports Club, sio Mayele Sports Club. Kwa hiyo wengine wote inabidi wamsaidie. Kwa hiyo ili kutibu lile, sio tu of course Mayele anatakiwa aboreshe kama yeye, lakini wengine lazima wamsaidie.
Kumekuwa kuna changamoto ambayo ikizungumzwa na mashabiki wa mpira wa Tanzania anapoanza Azizi Ki na Feisal, kumekuwa kunaonekana kama kuna changamoto ya Yanga kutengeneza balance kwenye timu. Wewe kama mwalimu, wewe kama mchambuzi, hili kwako likoje?
Mpaka sasa, maana mimi sio mtabiri wa kusema huko mbeleni pia itakuwa hivyo hivyo. Mpaka sasa inaonekana wakicheza wote wawili, haupati ubora wa kila mmoja. Yaani ni bora basi ingekuwa wote wawili wanacheza, alafu mmoja anakupa 100, mwingine anakupa 50. Lakini wote wakicheza ni kama wote wanakupa 50 kwa 50. Yaani hawafikii katika ile level ambayo unatamani wafike. Mpaka pale ikitokea mmoja ameenda nje, mwingine akibaki anacheza vizuri. Lakini mimi ninavyoamini kwenye football, best players wana find a solution. Wachezaji wazuri siku zote huwa wanapata suluhisho la tatizo ambalo wanakutana nalo. Azizi ni mchezaji mzuri, yes. Fei ni mchezaji mzuri, yes.
Wanaweza wakatafuta suluhisho uwanjani la kufanya wote wa perform katika level ya juu. Mimi naamini inawezekana. Yaani mchezo wa mpira wa miguu tunasema hauna logic, yani ikimaanisha moja jumlisha moja lazima iwe mbili. Hapana, yani mchezo wa mpira wa miguu uko dynamic, unabadilika yani. Kwa hiyo bana, Azizi, mi Fei, ni kama tukiwa wote wawili kuna kitu hakiko sawa. Unafikiri kwa quality zako wewe na mimi nini tunataka kifanya kuifanya Yanga iwe vizuri? Hapo ni kabla kocha hajafikiria, ni wao wenyewe waongee hivi, kwa nini hapa sisi ni kama hatuko sawa, tunaweza tukafanyaje ili tucheze vizuri? Wachezaji wazuri siku zote, siku zote. Na ndio maana kocha yoyote mzuri atakwambia anahitaji wachezaji wazuri, kwa sababu wachezaji wazuri bila hata maelekezo yake mwalimu wanaweza kawa uwanjani wakafanya kitu kizuri kwa manufaa ya timu. Kwa watafanikiwa huko mbele, I don't know, maybe yes, maybe no, kwa sababu sio lazima wote baadaye click. Yani ipo siku utakuta kuna timu kuna wachezaji wazuri kama watatu, lakini tu kwa sababu tu zinazotokea hawawezi kucheza vizuri, na mpaka mmoja mtoe au wawili. Wakifanikiwa hiyo ni faida kubwa kwa Yanga. Kwa hiyo maybe huko mbele anaweza akafanikiwa, lakini kwa sasa mpaka sasa tulivyoangalia ni bado kama hawaja click pamoja kwa timu moja.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, hayo ni maneno mazuri kabisa kutoka kwa George Ambangile ambaye ametupa tathmini yake kuanzia kwenye mchezo wa kwanza ambao tumeuzungumza baada ya ratiba ya makundi kutoka. Mimi nikwambie tu usiache kusubscribe, kushare na comment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa kwenye peji yetu ya Jemedari TV. Mimi ni Abu Ramadhan, chao chao.